Kazi yoyote unapoifanya furaha yake ama sehemu ambayo inabidi ujivunie ni pale ambapo unakuja kuvuna chochote kutoka kwenye hiyo kazi yako, kwa maana ya kwamba ujira unaotokana na kile kitu unachokifanya. Na wanasema hakuna pesa tamu ambayo unaipata kwa jasho lako kwa kazi unayoifanya, na ndio maana Waswahili wana usemi wao mzuri sana kwenye sala ambazo huwa wanamwambia Mwenyezi Mungu ni kwamba Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Simaanishi kwamba wengine hawafanyi kazi ama hawastahili kubarikiwa, kwa sababu utaniambia vipi mchezaji yeye atasema bariki kazi za miguu yangu, ndio, lakini pia ataanguka saini kwa mkono. Ila hii inajumuisha tu kwamba huku ukanda wa Afrika ilikuwa ili uweze kula lazima mkono utumike. Tulikuwa na kazi nyingi za misuli ambazo zinatumia nguvu kwenye kulima ili upate chakula na mambo kadha wa kadha, ufundi. Mkono ni kiungo kikubwa sana kwenye mwili wa binadamu ambacho kinafanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja. Vivyo hivyo ujira wa wasanii bwana, jana ulikuwa ni usiku fulani mnono sana kwao. Mwijaku anasema ulikuwa ni usiku wa maokoto. Billnass anasema lazima wazingatie maokoto. Ilikuwa ni siku ambayo COSOTA ambacho ni chama, I mean, tuseme sasa ni muhimili unaosimamia haki miliki za wasanii pamoja na mirabaha yao, ile pesa ambayo wanatakiwa kuipata pindi ambapo nyimbo zao zinachezwa ama kutumika maeneo tofauti tofauti. Sasa jana ilikuwa ni siku ambayo wasanii wengi, mchaka mchaka ule ule wa top 4, top 5 na top 10 za wasanii wetu bado umebaki vile vile. Kulikuwa na mchaka mchaka mkubwa sana ambako kama kawaida kuna majina huwezi kuyakosa pale juu ambayo safari hii kumekuwa na mabadiliko, na moja ambaye hakuwepo amerudi kwenye chart safari hii na kupewa pesa ambayo inatosha sana. Tunajua kabisa mara nyingi competition ama ushindani unakuwa ni mkubwa kati ya Ali Kiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny pale juu. Kwa watoto wa kike inakuwepo ni Zuchu, Nandy kwa Bongo Flava hao, Nandy, lakini pia kuna Sarafina ni dogo fulani ambaye naye anakuja kwa kasi sana kubwa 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 kupita kawaida, lakini kuna Maua Sama ambaye yuko juu pale. Lakini kwenye upande wa dini ama kwenye upande wa nyimbo za Injili tunafahamu kabisa kuna kuwaga na MVUTANO mkubwa kati ya kina Gozbert, kina Walter Chilambo, kina Joel Lwaga, lakini kwa watoto wa kike huwa kunakuwa na MVUTANO mkubwa kwa msanii kama Christina Shusho, tunafahamu dada Rose Muhando, wanajiita Malkia Rose na wengine kadha wa kadha. Sasa orodha nzima na namna mpunga ulivyotoka ni kama ifuatavyo. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe, kutana on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Kwa wale ambao bado wana familia, hawajawa mwanafamilia, Yesu unaweza kujisajili kwa kusubscribe bure kabisa kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kupata uchambuzi na mambo mengi yanayohusu sanaa na burudani. Kwanza, awali ya yote, nipende kuwapongeza wasanii wote ambao wamepata haki yao usiku wa jana. Ni wazi kabisa kwamba walistahili, lakini kuna mabadiliko makubwa msimu huu ambapo viongozi wa COSOTA wameweka wazi kwamba safari hii unapokuwa mwakani wao hawatowaita tena na kuwakusanyia hizo pesa, isipokuwa wasanii wao wenyewe watazikusanya pesa zao na kujua nimeingiza kiasi gani na nimsimamie nani. Sasa kabla sijaenda kukupa maelezo hayo na itakuwaje, hebu ngoja nikusomee orodha ya namna ambavyo listi ilikuwa. Diamond Platnumz ameongoza, yeye amechukua kitita cha kiasi cha shilingi ya Kitanzania milioni 7.7, akifuatiwa na Ali Salehe Kiba ambaye amechukua ama ameondoka na kiasi cha kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 5. Baada ya hapo akafuata Rayvanny Vanny Boy ambaye ameondoka na kitita cha shilingi milioni 4.9. Baada ya hapo akafuata Zuchu ameondoka na milioni 4.7. Baada ya hapo akaja Mbosso ambaye aliondoka na milioni 4.2, alafu akaja Harmonize milioni 3.4, alafu akaja Maua Sama ambaye I mean Nandy aliondoka na milioni 3.5, yes. Lakini yes, Nandy alimzidi Harmonize. Nandy ameondoka na milioni 3.5 wakati Harmonize aliondoka na milioni 3.4. Akaja Maua Sama na milioni 2.3, Young Lunya milioni 1.6, Christina Shusho milioni 1.6, Jinako milioni 1.3, Gozbert, Goodluck Gozbert ameondoka na milioni 2.1 na wengine wengi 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 wengi. Sasa kama nilivyokujuza kwamba Serikali ya Tanzania na hasa kupitia sanaa, Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani, lakini kwa tuseme ni kama mamlaka ya COSOTA ambayo iligawa pesa kutokana na namna ambavyo wasanii wamezivuna. Sasa hii inatokana na namna ambavyo hizi nyimbo zinachezwa kwenye runinga, lakini pia zinachezwa redioni na zinachezwa na maeneo mengine kama vile sehemu za starehe, mabaa, mahoteli na mambo mengine, maeneo mengine kama hayo. Sasa kuanzia mwakani mirabaha haitokusanywa tena kwenye ofisi ya hakimiliki Tanzania ambayo inaitwa COSOTA sasa, maana hawa ndio wanaiwakilisha Baraza la Sanaa kwa ajili ya kugawa mirabaha ambayo ni haki yao binafsi wasanii. Sasa wao wamesema kuanzia mwakani, mwaka 2024, COSOTA haitahusika tena na ukusanyaji na utoaji wa mirabaha ya wananchi. Hivyo basi itabaki kama msimamizi tu, kwamba yeye ana monitor, anasimamia, fanya hivi, nenda hivi, na kama kuna shida watawaona. Sasa hivyo itakuwa ni wazi kabisa kwamba wasanii watasimamia mwenyewe. Akizungumza katika hafla iliyofanyika Ijumaa ya Julai 21 mwaka 2021, Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Bwana Saidi Yakub, katika tukio la ugawaji wa mirabaha lililofanyika katika hoteli moja kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam, ndio aliyezungumza hayo kwamba wasanii watakusanya mirabaha yao kupitia kampuni walioiunda wenyewe inayoitwa Tanzania Music Rights Society. Kwanza TEMISO ni Tanzania Music Rights Society, kwamba hii ni jumuiya ya haki za muziki za Watanzania. Na anasema kwa moja kati ya vitu ambavyo watavifanya ni wao kukusanya pesa zao kupitia chombo hicho na kugawana. Na baadhi ya wasanii ambao waliwataja katibu katika kampuni hiyo ambayo wapo ina zaidi ya watu 30 ni pamoja na Nandy, kuna mkongwe P Funk Majani, lakini pia kuna mkongwe mwingine Farid Kubanda FQ, kuna Aslay, kuna Babtale, kuna Abigail Chams, kuna Sarafina pamoja na Professor J ambao tayari wapo au ni baadhi tu waliopo katika chombo hicho ambacho kitakuwa ni kipya, lakini kitasimamia haki zao na kila kitu kinachowahusu wasanii. Imefika mahala sasa, nadhani kazi ya sanaa inaenda kuonekana, wasanii wanaanza kupata kile kitu ambacho wanakistahili, kitu ambacho walikuwa wanakililia muda mrefu, ni haki yao ambayo wanatakiwa kulipwa, kwa sababu nchi nyingi zilizoendelea msanii huwa ananufaika si kwa madili tu ambayo ya ubalozi, lakini pia pale kazi yake inapochezwa sehemu na yeye kuna chochote kitu ambacho anatakiwa kukipata, kuna chochote kitu ambacho anatakiwa kupewa. Hatimaye imefanikiwa na inarejesha tena furaha kwao wao kama wasanii. Una kipi cha kuchangia na kuzungumzia juu ya hili? Unaweza ukaacha comment yako hapo, lakini je, unahisi wapi unatakiwa kufanya marekebisho zaidi? Hongera pia binafsi natoa kwa wasanii, kama nilivyosema, waendelee kufanya kazi nzuri, lakini wale wanaosababisha pesa hizi zinatoka na kwenda kwa wasanii ni mashabiki ambao sisi tunasikiliza huku na kufuatilia. Hivyo ombeni nyimbo zipigwe zaidi katika vituo vya kurushia matangazo ili muweze kuwapatia basi kipato wasanii wenu pendwa, lakini pia kuendelea kukuza uchumi wao. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Una maoni yoyote, tuachie kwenye ulimwengu wa comment ama WhatsApp kupitia namba iliyoko kwenye biography yetu ya Instagram. Ukibonyeza Hatua TV utakuta namba ya WhatsApp pale. Hatua TV with you everywhere.